Tena na shukran sana kwa kusalia papo hapo na kuendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Katika sehemu ya suala nyeti hii leo tunazungumzia umuhimu wa vyakula asili. Iwapo unaungana nasi kwa sasa, umekosa kuona vyakula vizuri sana ambavyo tumeonyeshwa hapa. Niko naye John Kariuki ambaye ni rais wa shirika la Slow Food International, Tunda Lepore ambaye anasimamia upande wa jamii za kiasili katika shirika lilo hilo, na wameweza kutuambia umuhimu wa kula chakula asili. Waweza kuwasiliana nasi kwenye kauli yako kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya na vile vile @MaryKilobi. Na hii leo tumekuuliza, je, unadhani teknolojia ya kilimo imechangia vipi katika kuangamiza vyakula vya kiasili? Naam, turejee kwako kwa upesi basi umalizie hivi vyakula ni vipi?
Okay.
Naam.
So
Yeah.
nitaanza na chumvi. Hii ni chumvi ya kiasili ambayo inatengenezwa na jamii ya Waluhya na ni chumvi ambayo inatengenezwa na nyasi ambayo inakuwa katika mto wa Nzoia.
Naam. Naam.
Wanakata ile nyasi, wanaikausha, wakikausha wanachoma, wakichoma wanachanganya na wanapata lile jivu, wanachanganya na maji, wakichanganya na maji wana filter, wanapata ile maji.
Naam. Naam.
Wakipata ile maji wanatoa yale maji na chumvi inabakia pale.
Naam.
Ya, so hii ni chumvi ambayo walikuwa wanatumia wakati wa jadi, sababu wangepata hii chumvi ambayo tunapata kutoka ziwani.
Naam, naweza iona.
Unaweza ona
Ah, inakuwa nyeupe baada ya kuchomwa.
inakuwa nyeupe kabisa. Baada ya kuchomwa na ndio hii chumvi.
Nilikuwa nafikiri itakuwa nyeusi. Haya. Naweza ionja.
Unaweza onja. Iko sawa kabisa. Na tunaarifiwa ya kwamba hii ni chumvi ambayo ni muhimu sana kwa watu ambao wako na magonjwa ya kisukari, wako na hypertension na magonjwa mengine mengi.
Naam.
Hivyo ukikula hii inakusaidia sana. Yeah.
Sawa, mimi nishasaidika.
Yeah.
Tukiendelea.
So tukiendelea hapa tuko na kiazi kikuu. Lakini tukiongea kuhusu viazi vikuu, watu wamezoea viazi vikuu ambavyo wanapata Central sana sana. Lakini hiki ni kiazi kikuu ambacho kinapatikana katika maeneo ya Western, ya magharibi mwa nchi ya Kenya. Ni kiazi ambacho kinakuwa kinaitwa Maroko.
Kinaitwaje kwa lugha ya asili ya magharibi? Maroko.
Maroko.
Naam.
Kwa jina la kimombo ni Morocco climbing yam.
Okay.
So ni kiazi ambacho kinakuwa kwenye matawi. So utakipata chini ya ardhi, utakipata kwenye matawi.
Naam.
Na unakitumia tu kama kiazi kingine chochote. Na ni muhimu sana, unachemsha tu.
Nachemsha tu. Naam.
Na ni muhimu sana kwa ajili ya virutubisho tofauti tofauti ambazo kiko nazo.
Naam.
Virutubisho.
Lakini sasa mtu kama anatoka Nyeri atakipata wapi jamani?
Yep.
Kwa sababu kunaweza kuwa na mtazamaji ama ako Marsabit, anasikia Maroko anashangaa atakipata wapi? Hata hii chumvi, hiyo nyasi pengine haipatikani katika sehemu zingine za nchi. Ndio maana mnapaswa mtuambie kwamba hii ni chumvi ambayo mnaitengeneza ama mnahimiza watu kutengeneza, mfano makundi ya vijana ama kina mama waitengeneze waweze kuipackage vizuri na iuzwe katika supermarkets. Tutafika hapo.
Okay.
Haya basi, tuendelee.
Sasa sawa. Alafu hapa niko na mahindi.
Naam.
Hii ni mahindi ambayo watu wengi wakiiona haiwafurahishi. Hii ni mahindi ambayo tunaita githigo. Githigo imetoka kwa jamii ya Wakikuyu.
Naam.
Ni mahindi ambayo ilikuwa inakuzwa katika nchi ya Kenya, lakini sasa hivi tunaangazia tu mahindi ambayo tunanunua kwenye maduka.
Nyeupe mahindi.
Lakini nyeupe, ile nyeupe peke yake.
Naam.
Lakini ni mahindi ambayo haikuwa inahitaji mbolea, haikuwa inahitaji fertilizer.
Kwa sababu hii ukipika mtu apate unamwambia ni ugali, atakuuliza ni ugali wa wimbi au ugali wa mahindi. Ukishasema mahindi ataona kama unamdanganya.
Hata utaka. Hata utaka.
Kwa sababu utakuwa mweusi.
Yeah, lakini hii ni mahindi ambayo huhitaji fertilizer yoyote, hauhitaji kemikali yoyote, unaikuza tu, ukienda tu pande inakuwa bila shida yoyote.
Naam.
Lakini sasa hivi tunaangalia yale meupe na tunatumia fertilizer mingi sana na pia madawa tofauti tofauti.
Naam.
Kwa hivyo hii pia ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba jamii ziko na chakula cha kutosha, sababu pia tuna mabadiliko ya anga.
Naam. Naam.
Siku hizi mimi nimetoka katika eneo la Molo.
Naam.
Tulikuwa tunapata mvua kwa wingi sana, lakini siku hizi kwa sababu ya ukataji wa miti, siku hizi hata Molo watu wakilia Ukambani, pia watu wa Molo wanalia. Kwa hivyo ni muhimu sana. Hizi ni mahindi ambazo zinaweza stahimili katika sehemu yoyote katika nchi ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana.
Naam.
Yeah. Alafu pia tuko na mtama.
Naam.
Huu ni mtama wa kitamaduni na najua ya kwamba pia siku hizi tukiangalia mambo ya mtama, kuna mtama ambao umebadilishwa kiasi.
Naam. Naam.
Kuna wanasayansi wetu ambao wanabadilisha mtama, na kama jamii tunahimizwa kutumia ule mtama ambao mashirika ya kisayansi yana promote.
Naam.
Lakini kama Slow Food tunawaambia kwamba Huu mtama wenu wa kitamaduni ni muhimu sana, kwa sababu pia utaupanda na utaukuza bila dawa yoyote.
Naam.
Huo ni mtama wa kitamaduni ambao ni muhimu sana.
Naam. Naam, kuna kitabu pale.
Yeah. Pia tuko na kitabu, sababu tunaona ya kwamba tumekuwa pia huwa tunatembea, na ukitembea utaona ya kwamba
Naam. Naam.
kuna nchi mingi ambazo zinaandika taarifa yao.
Naam.
Kama ni vyakula vya kitamaduni wanaandika, wanaonyesha watu ya kwamba hiki ni chakula chetu, wanafurahia hicho chakula na wanakiandika ili kila mtu ajue kwamba hicho chakula kiko.
Naam. Naam. Naam.
Na pia wanaandika ili vizazi vijavyo vijue ya kwamba hivyo vyakula vilikuwa.
Naam.
Katika nchi ya Kenya, ukiangalia sana sana hivi vyakula vya kitamaduni, ukijaribu kutafuta habari, usipoenda kwa wazee ni ngumu sana kupata hii habari. Na kwa hivyo kama Slow Food tuliamua tuandikishe hivi vyakula vya kitamaduni ili watu wajue ya kwamba hivi vyakula vipo, na kama vinapotea tufanye jambo ili tuhakikishe ya kwamba havipotei.
Naam. Naam.
So hapa tuko na vyakula 75, lakini tunataka kuongeza.
Naam, nimeona kunde,
Kuna kunde, kuna terere,
pumpkin, nimeona mabuyu. Naam. Na kinauzwa na kinapatikana wapi?
kinauzwa.
Wapi?
Ofisi zetu ziko katika kaunti ya Nakuru.
Ha, sasa mtu aje Nakuru anunue kitabu.
Yeah, tuko Nakuru. Lakini pia tuko na wawakilishi wetu katika eneo la Nairobi ambao wanaweza hakikisha kwamba ukitaka kile kitabu utakipata.
Naam. Lakini mko kwa mtandao wa kijamii ama pale ambapo inakuwa ni rahisi mtu kukupata kwa sababu.
Tuko katika mtandao wa kijamii, tuko na website, tuko Facebook, tuko Twitter, tuko pia Slow Food Kenya.
Naam. Naam. Facebook mnaitwa aje? Ama katika mitandao yote mnaitwaje?
Ukiandika Slow Food Kenya utatupata.
Naam. Sawa sawa.
Na hivi vyakula ni vyakula ambavyo vimetoka kutoka kwa jamii tofauti tofauti. So utapata vyakula kutoka kwa jamii ya Wakikuyu, Waluhya, Wamaasai, kila jamii katika nchi ya Kenya.
Naam. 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 Lepore, nilikuwa na swali awali la kuhakikisha kwamba hivi vyakula vinapatikana katika maduka. Kuna watu ambao wamezaliwa Nairobi.
Ndio.
Ukiwaambia mahindi ambayo yanapatikana pengine Karatina hawaelewi. Kwa nini msije na mpango katika njia ya kubuni ajira muweze kuwaleta kina mama katika makundi ama vijana ili muweze kukuza hivi vyakula na muweze kuvipackage vikuwe katika maduka ili mtu akitaka tu anaamua anataka kula chakula ya kiasili ama anataka kula GMO, kwa sababu mara nyingi ukienda Ulaya utaambiwa hii ni ya kienyeji, hii ni GMO, ili watu waweze kuvifikia, kwa sababu kuna watu ambao huenda wangependa sana kula chakula cha asili lakini hawakipati, watakula kile ambacho kinapatikana katika maduka.
Tuko katika mpango huo wa kuhakikisha kwamba vyakula vyetu ama vyakula kutoka kwa wakulima ambao tunafanya kazi nao vinafika katika supermarkets zetu, na pia hiyo packaging, kwa sababu hiyo pia ni ya muhimu sana vile unaji present hapo kwa shelf.
Naam. Naam.
Na pia tunawahamasisha hata jamii ambazo tuseme ni za kufuga ng'ombe ama mbuzi, tunawahamasisha pia kulima vyakula vya shamba.
Naam.
Kwa mfano millet na sorghum zinaweza fanya vizuri sana kwa sehemu ambazo zina mvua kidogo. Hivyo tunawahamasisha ili waweze, kwa sababu pia mashamba yamekuwa yamebanika kwa sababu watu wameuza mashamba, na pia kumekuwa na issues mingi ambazo zinazunguka land ownership.
Naam.
Tunawahamasisha wajaribu pia kupanda chakula kidogo pia wao chakula na pia cha kuuza ili wapate ajira, kwa sababu wakati ng'ombe zinakufa ama mbuzi zinakufa na wanakosa ajira yao ama mapato yao kutokana na ng'ombe hao ama wanyama hao, inakuwa ngumu wao kusurvive, na ilhali hao watu wana watoto ambao wanahitaji karo ya shule, wanahitaji kula wao pia.
Naam. Naam.
Hivyo tunawahimiza kujaribu pia kufanya ukulima wa shamba.
Naam.
Ndio.
Na nikiongezea yale ambayo kile ambacho Tunda amesema, ukiangalia hii asali ni asali ambayo imetoka kutoka kwa jamii ya Ogiek, jamii ambayo inaishi katika msitu wa Mau.
Bwana, naam. Naam.
Tulipoanza kufanya kazi nao walikuwa wanakula tu asali, hawakuwa wanauza. Lakini kama Slow Food tuliamua kufanya kazi nao, na tulipoamua kufanya kazi nao tulihakikisha ya kwamba tumewapa mafunzo ili waweze waendelee na ufugaji wa nyuki, na wakipata ile asali tukawasaidia ili waanze kufanya packaging.
Naam. Naam.
Na wakipackage namna hii, ukiangalia hii asali pia iko unaweza ipata pia, unaweza ipeleka pia Supermarket ikiwa namna hii.
Naam.
Lakini mbeleni walikuwa tu wanafuga nyuki, wanapata asali, wanapea majirani, lakini hawakuwa wanauza. Lakini sasa hivi hadi maduka ambayo yako karibu na ile eneo unaweza pata hii asali ya Ogiek.
Naam. Naam, nilipokuwa nazungumza na aliyesimamia kipindi hiki Lofty Matambo hii leo, alileta hoja ambayo bila shaka inafaa kuzungumziwa kwa upana, kwa sababu ukilinganisha chakula cha kiasili, alitumia neno uharaka na utamu. Unajua siku hizi watu wanapenda chakula cha microwave. Achukue kitu fulani aingize kwa microwave, dakika 2 ashakula ameenda. Tena hiki chakula kinakuwa ni kitamu sana kwa sababu kiko na spices. Lakini sasa upande wa uasili kuna ile uasili sasa na kuna ile afya, umuhimu wake. Unasema hivi, tukijaribu kulinganisha hivi vitu tunaweza sema nini kwa ujumla?
Kile ambacho ningesema ni kuwa sana sana tunaona ya kwamba hivi vyakula vya fast food ama tunaita fast food ni vya haraka, lakini sio sana sana kama slow food tunaamini ya kwamba tunapenda kula hivi vyakula vya haraka, lakini pia tunastahili kuzingatia afya yetu, sababu tunasema ni vitamu, lakini tunasema ni vitamu.
Naam. Lakini ndo vitamu.
Hata ukiangalia bei ya vyakula hivi vyakula fast food ni bei ya chini sana.
Naam.
Ukienda kutafuta chakula ambacho ni kizuri kina bei ya juu kidogo, lakini tunasema hiyo pesa ambayo unajaribu kusave ukikula chakula ambacho ni kibaya utaitumia siku zijazo ukiwa hospitalini.
Hospitalini.
Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana tuhakikishe ya kwamba tunakumbuka sio mambo tu ya kula, pia tuangalie hali ya afya zetu ili tupikane na mambo ya saratani, sababu imekuwa shida kubwa sana katika nchi ya Kenya.
Naam. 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 Bitunda, tukimalizia kauli zako za mwisho.
Ningependa kuwahimiza watu warejelee chakula cha kiasili. Na pia tunatakiwa tujiulize sisi tunawafunza nini wadogo wetu, na miaka 10 ama 20 inayokuja dunia itakuwa aje? Watu wataishi miaka mingapi kwa sababu ya venye tunakula?
Naam. Naam.
Hivyo ningependa kuwauliza, ni vyema tuzingatie chakula cha kiasili na tujue ni nini haswa tunaweka ndani ya tumbo.
Naam. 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 Sekunde 20.
Asante.
Kauli za mwisho tukimalizia.
Kauli za mwisho nafikiri naunga mkono kile ambacho Tunda amesema, na pia ningewaambia mjiunge na Slow Food ili tuendelee kuwafunza kuhusu vyakula ambavyo vinafaa.
Naam. Na mtazamaji, nikitafsiri tafsiri ya moja kwa moja nitasema chakula cha slow food, chakula cha polepole. Ni cha polepole lakini utafika uendako kwa muda.